Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea kupeana elimu za aina mbalimbali na tunaendelea kupeana elimu za kindoto. Binadamu tumekuwa ni watu ambao tuna changamoto kubwa sana katika maisha yetu, lakini changamoto zile haziji kwa dharura, haziji kwa ghafla. Ni changamoto ambazo tunakuwa tunapewa ishara na ishara za kindoto, na zile ndoto zinakuwa ndani ya zile ndoto kunakuwa kuna nguvu ya kiroho ndani ya ishara ya zile ndoto, kunakuwa kuna nguvu za kimaraika na kuna nguvu za kimungu. Haijalishi kuna ndoto nyingine zinakuwa kuna ishara, kuna nguvu za kichawi, lakini zote hizo natakiwa mimi uelewe kwamba hii ni ndoto ya ishara ya kimungu, hii ni ndoto ya ishara ya kimaraika, hii ni ndoto ya ishara ya kimizimu, hii ni ndoto ya ishara ya kichawi. Kwa hiyo ili utakapokuwa umeelewa ni rahisi sana wewe kujua kwamba upite njia gani uepukane na ile changamoto kama ni ya kichawi, au ufuate kama ni ishara inayokupa ndoto ya kimalaika au ni ndoto ya Mwenyezi Mungu ili ufuate ili uwe katika mazingira mazuri ya wewe kutoka huko uliko au kuelekea sehemu sahihi au kutoka kwenye matatizo ambayo uliopo. Unaweza ukakuta kuna hii ndoto. Hii ndoto ni ndoto ambayo sio nzuri, ni ndoto ambayo unapoota hii ndoto inatakiwa mapema, unapoota hii ndoto ichukua tahadhari. Unaweza ukakuta mtu anaota watu waliokufa, mtu anaota makaburi. Anaota akishaota makaburi ni mtu ambaye wakati huo huo unaumwa, uko katika hali mbaya, alafu unaota hizo ndoto. Ujue hii ndoto ni ishara mbaya, ujue hii ndoto ni ishara mbaya sana kwako, kwa sababu hii ndoto inakupa indicator mbaya. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaota umepata ajali. Ukiota umepata ajali, nayo ni ishara ambayo unaenda kukutana na changamoto kubwa sana katika maisha yako, unaenda kukutana na mambo makubwa katika maisha yako, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaota umepata ajali, au kuna wengine anakuwa amepata ajali, akishapata ajali alafu akiwa amelala yuko kwenye majeruhi, anaanza kuota makaburi, anaanza kuota watu waliokufa. Ujue kwamba wewe bila kuchukua tahadhari au ndugu mliokuwa karibu, usikae na hizo ndoto, wahadisie watu, waeleze watu, bwana, mimi naota katika ndoto hizi. Unaweza kuwa tayari ile ajali yako ilisababishwa na wachawi, tayari ile ndoto yako ile ajali yako imesababishwa na watu wabaya. Kwa hiyo inakupeleka kwamba wewe kuna tatizo litakutokea, umepata ajali. Nadhani watu mnaelewa, mtu akipata ajali, kuna mtu anaweza akapoteza roho hapo hapo, kuna mtu mwingine anaweza kukaa mahututi, baada ya hapo akaja akapoteza uhai. Kwa hiyo ujue kwamba tayari umeanza kupelekwa kwenye ulimwengu mwingine, unaanza kuota watu waliopo kwenye ulimwengu mwingine. Sasa ujue ile ni ishara ya kwamba sasa wale watu waliosababisha lile jambo lako litokee wanakuja kukuchukua wewe, kukupeleka kwenye huo ulimwengu mwingine. Kwa hiyo kuwa na tahadhari, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuzivunja hizo roho, wa kuweza kupambana na hizo roho, lakini kwa yule mtaalamu anayejua. Na wewe ukishakuwa ni msiri, usipokuwa ni mjasiri wa kuwaeleza watu kwamba mimi naota ndoto hizi na hizi, ndio ndugu zangu nimepata ajali, lakini ndoto hizi na hizi zinaniijia. Kwa ni rahisi watu wale kukupambania, ni rahisi hata kama ukimpigia Dr. Chikalamoto ukiwa huko sehemu yoyote, wewe ukiwa umekutana na hicho changamoto, nitakupa tiba ukiwa hapo hapo, nitakuelekeza ufanye nini ili hizo roho zisiachane na wewe, hizo roho zisije zikachukua uhai wako, hizo roho zisije zikakuachanisha wewe mwili na roho. Kwa hiyo utakapokuwa umewasiliana na mimi ukanieleza, nitakupa maana ya hizo ndoto na nitakupa na tiba ya hizo ndoto, utakuwa salama. Lakini ukipuuzia na wale watu wakapewa nafasi, watakuja sasa kuchukua uhai wako na watakuja kukupeleka katika Ulimwengu ambao si ulimwengu mzuri, sio ulimwengu ambao ni sahihi kwako kwa wakati huo. Kwa hiyo ndugu zangu, muwe na tahadhari sana unapokuwa unaota ndoto hizo. Kwa hiyo piga simu ya Dr. Chikalamoto 07849948 itakusaidia kuweza kuwasiliana na mimi na kuweza kukuelekeza kwamba hicho kitu ulichokiota kinakupa tahadhari gani na kitu gani ukifanye. Na vile vile kitu kikubwa, endeleeni kusubscribe chaneli yangu, uendelee kuwa mfuasi wa Dr. Chikalamoto. Kuwa mfuasi wa Dr. Chikalamoto inaweza kuwa ni rahisi kwako wewe kutafsiriwa hizo ndoto zako pasina kuwa na gharama yoyote, kwa sababu najua wewe ni mwanafunzi wangu na wewe ni mfuasi wangu ambaye unapata elimu katika chaneli yetu, katika TV yetu. Kwa hiyo ni rahisi kupata huduma kuliko yule mtu anayeingia na kutoka. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.